Kufuatia msako mkali wa jeshi la polisi juu ya kuzuia matendo ya kihalifu na kupambana vita dhidi ya dawa za kulevya mkoa wa Kusini Pemba, imewakamata watu watatu wanaodaiwa kuingiza vileo aina ya konyagi na Bushman kinyume na utaratibu. Akitoa taarifa hiyo mbele ya kamera ya KTV, kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba Hassan Nasir, katika ofisi za jeshi la polisi zilizopo Madungu Chake Chake Pemba, amesema jeshi la polisi lipo makini katika kupambana na wahalifu.
Tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu hapa katika wilaya ya Chake kulifanyika operation ambayo iliongozwa na OCD wa wilaya ya Chake Chake. Operation ilikuwa inahusu uingizwaji wa pombe za kwa maana konyagi na bia na pombe nyingine ambazo zinaingizwa kinyume na sheria. Katika operation hiyo tulibahatika kuwakamata watu watatu. Mtu wa kwanza anaitwa Esther Tujo Nyanda, huyu ana miaka 34, wa Mnyaturu wa Wawi. Wa pili Halima Seif Salim, Halima Seif Serire, miaka 40, Mchaga wa macho manne, na Fatuma Mtoto Mkata Mngoni wa macho manne. Huyu Fatuma alikamatwa na pombe zinaitwa Bushman boksi 20. Huyu Halima alikamatwa na konyagi boksi 6 na Bushman boksi 20, na huyu Esther alikuwa na katuni 12 za hii konyagi na katuni 4 za Bushman. Kwanza wana kosa la kuingiza bidhaa kwa njia ya magendo, kwa maana wamekiuka taratibu za kibiashara. Lakini lengo la operation yenyewe ilikuwa ni kupambana na vitendo vya pale Machomane kuendea Wawi, kwamba kila mtu tu anaamua kufanya biashara, tena biashara ya pombe. Mtaa umekuwa wa ovyo, uhalifu unafanyika. Kwa serikali ya wilaya, serikali ya mkoa haiko tayari kuona kila mtu tu anaamua kutoka na kutoka aje hapa kuuza pombe za pombe ziwe za kienyeji, hata hizi ambazo si za kienyeji hazina vibali, sababu pombe haziuzwi mtaani, pombe zinauzwa katika maeneo maalumu ambayo yamepangwa.
Hata hivyo, baada ya tukio hilo, mmoja kati ya watu walio karibu na watuhumiwa hao aliweza kutoa fedha kitita cha shilingi 600,000 kwa lengo la kutoa rushwa ili kufutwa kwa kesi hiyo, na hatima yake jeshi la polisi kumtia hatiani kwa kutoa rushwa hiyo.
Lakini wakati tumewakamata hawa, wana mtumishi wao mmoja anaitwa Saidi Ali Mbaruk, ana miaka 35. Huyu mtumishi alikuja kwa OCD ambaye alikuwa anaongoza hii operation ya hii operation tuliyosema hii. Sasa walimletea rushwa ya shilingi 600,000, lakini OCD kwa kuwa ni makini wa kazi zake aliwaarifu watu wa kitengo cha rushwa kwamba kuna watu wanataka kuletea rushwa kwa hii kazi, na walikuja watu wa kitengo cha rushwa. Huyu mtu alikamatwa na exhibit yake ya shilingi 600,000 na hatua zinachukuliwa. Tulikuwa na mkuu afisa mdhamini wa kitengo cha afisa mdhamini wa kuzuia rushwa, watu wenzetu wa ZAECA anamshughulikia. Sisi tunashughulikia na huu uingizaji na vitu vingine. Labda tuwaambie wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba, hasa wilaya ya Chake, masuala ya kuuza mapombe mitaani hatutakubaliana nayo. Huu ni mwanzo tu. Mtu kama ana mradi wake basi atafute vitu vingine apike, apike uji, apike urojo, apike chips, sio kutuuzia mapombe katika mkoa wetu. Tutaendelea kufanya operation kali za kuwakamata wengine.
Ndipo nilipomtafuta afisa mdhamini wa taasisi ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA kwa upande wa Pemba ili kutupatia ufafanuzi juu ya suala hilo la rushwa.
Lakini pia kabla ya kukabidhiwa fedha hizo, kuna mwingine anaitwa Bwana Hamadi, huyu naye pia alikwenda kushawishi kwa kosa la kupeleka hii rushwa shilingi 600,000 ili kesi hii ife. Kwa hiyo tulifanikiwa kumkamata huyu Bwana Saidi akikabidhi hizi fedha. Baada ya kukabidhi hizi fedha shilingi 600,000 kwa OCD, na fedha kama mnazoziona hizi hapa, ambapo noti za shilingi 10,000 hizi ni jumla ya noti 50 ambapo zinajenga jumla ya shilingi 500,000. Noti za shilingi 10,000 hizi zilikuwa ni noti 50 ambapo tulifanikiwa kuzikamata hizi baada ya kumkabidhi hizi fedha huyo OCD. Ni noti 50 ambazo zina jumla ya shilingi 500,000. Lakini pia kuna noti ya shilingi 5,000 hizi Ambapo zilikuwa ni noti 11 ambazo zinajenga jumla ya shilingi 55,000, lakini pia kuna noti za shilingi 2,000, hizi ni noti 17 ambapo zinajenga jumla ya shilingi 34,000, na noti ya shilingi 1,000 ni noti 11 ambapo zinajenga jumla ya shilingi 11,000, ambapo hizi ukijumlisha kwa pamoja unapata jumla ya shilingi 600,000. Waliamua kumpa hizi fedha kwa lengo la kuzuia hii kesi isiendelee mbele na hatua za kisheria zisiendelee mbele. Na ZAECA tulipata hiyo taarifa kwa kushirikiana na huyo kamanda OCD, tukafanikiwa kumkamata kijana huyu ambaye alikuwa ameshakabidhi hizi 600,000 kwa ajili ya kutaka kuiua hii kesi isiendelee mbele.
Fahmi Suleiman, KTV, Pemba.